Serikali ya Kenya imekanusha madai yaliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kwamba raia watano wa Kenya ni miongoni mwa mamluki wa kigeni wanaofanya kazi na Ukraine katika vita vinavyoendelea kati ya nchi hizo mbili. Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Kenya, Dr. Korir Sing'oei, amesema serikali ya nchi hiyo imepata wasiwasi juu ya uhalali wa madai hayo na kuongeza kuwa Kenya inayakataa na inajitenga mbali na madai ya kuwepo kwa shughuli za mamluki nchini Ukraine. Mwingiliano wa Kenya na watendaji wengine wa serikali katika uhusiano wa kimataifa yanaendelea kuongozwa na sera yake ya kigeni ya kutoingilia masuala ya mataifa mengine, kutofungamana na upande wowote na pia kusuluhisha mizozo kwa amani, alisema Dr. Korir. Katika taarifa iliyotolewa Ijumaa Machi 15 mwaka huu wa 2024, Urusi imedai kuwa tangu Februari mwaka wa 2022 jumla ya mamluki 13,387 wamefika Ukraine, kati yao 5962 wameondolewa. Mamluki hao wanatoka nchi mbalimbali za Ulaya, Amerika, Asia, Afrika na Australia. Kutoka Afrika, ripoti hiyo inadai kuwa mamluki 249 wamewasili Ukraine, kati yao 103 wameuawa katika vita hivyo, huku wengi wao wakitokea nchi ya Nigeria wakiwa ni 97, Algeria 60, Afrika Kusini 35, Guinea 10 na Senegal 15. Wakati hayo yanajiri, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameapa kujibu vikali msururu wa mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine kwenye mpaka wa Urusi ambayo ameyataja kuwa jaribio la Kiev la kuvuruga azma yake ya kuchaguliwa tena.
Как известно, сегодня в нашей стране
Rais Putin alisema hayo alipohutubia baraza lake la usalama katika siku ya kwanza ya uchaguzi unaofanyika kwa siku tatu ndani ya nchi hiyo na kwenye maeneo inayoyakalia kimabavu nchini Ukraine. Putin ameahidi kujibu vikali mashambulizi hayo ya anga ya Ukraine kwenye maeneo ya mpakani ya Belgorod na Kursk yanayokabiliwa na mapigano makali katika siku za hivi karibuni na makundi yanayoiunga mkono Kiev, na kusisitiza kwamba hilo ni jaribio la kuingilia uchaguzi wa rais. Putin amekuwa madarakani tangu mwaka 1999 na anatazamiwa kusalia madarakani hadi mwaka wa 2030 iwapo atashinda uchaguzi huu. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutoka popote pale duniani.